Breaking news nyingine, Flora. Tanzania mwaka huu 2025 imepata nominations nyingi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Nominations namaanisha wawakilishi, kwa maana kwamba katika zile vivutio vyetu kama ambavyo nitakwenda kutiririka hapa kuvitaja, Simio. Tumepata nominations 10 kwa mara ya kwanza. Na nitakwenda kuzitaja hapa haraka haraka ili tusiwaache wasikilizaji wetu bila kuwapa hizi data. Kwa haraka haraka, kama utaniruhusu nizitaje kwa haraka haraka alafu tuendelee.
Ndio, karibu.
Tumepata nominations 10. Nikianza kwa haraka haraka, ya kwanza tuliyopata ni Africa's Leading National Park. Lakini pia namba 2 ni Africa's Leading Tourist Attraction. Tatu ni Africa's Leading Big Five National Park. Na nne ni Africa's Leading Cultural National Park. Tano ni Africa's Leading Honeymoon Destination. Oh man, maingizo mapya. Lakini sita ni Africa's Leading Scenic National Park. Scenic hapa namaanisha yale mambo ya sceneries, ambiances, panoramas, mandhari. Sisi Tanzania tuna mahifadhi yenye mandhari nzuri kiasi kwamba ukienda kule hata kama ulikuwa na stress zako kilo 1.5 zinakwisha.
Zinayeyuka.
Lakini namba 7 ni Africa's Leading Elephant Paradise National Park. Elephant Paradise National Park. Na namba 8 ni Africa's Leading Mountain National Park. Sisi tuna national park makubwa makubwa sana. Mpaka mountains, mpaka huko kwenye baharini na kila sehemu, mpaka kwenye maplains kila sehemu. Lakini mbili za mwisho ambazo ni 9 na 10, hapa nimetaja National Park, National Park, National Park, National Park. Lakini pia tuna Ngorongoro Conservation Area ambayo yenyewe haiko katika category ya National Park. Yenyewe inajitegemea kama NCAA. Na yenyewe pia ni mojawapo ya nominations ambazo tumepata na kutengeneza namba 9. Lakini namba 10 ni destination. No, ni TTB. TTB ambayo ni Tanzania Tourist Board, yani bodi ya utalii Tanzania, na yenyewe pia imepata kuingizwa kwenye nominations ya kupambania tuzo ya bodi bora ya utalii Afrika, the leading tourist board in Africa. Mnisoma?
Yeah.
Zimefika ngapi hizo? Zimefika 10. Sasa kwa haraka haraka niseme nani na nani ameingia kwenye nominations? Nani na nani? Tuko pamoja kwa haraka haraka.
Na labda kabla nani na nani wameingia kwenye nomination, hali iliyopelekea Tanzania kuongezeka kwa kuingizwa katika hizi tuzo, ni kitu gani kimechangia mpaka wakaongeza kutoka idadi fulani mpaka idadi fulani?
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nianze na huo msemo. Tumekuwa tukibaniwa sana. Ni kama tulivyoanza introduction yetu kwamba hawa wakoloni wanataka kila kitu kizuri kiwe cha kwao, kiwe cha kwao, kiwe cha kwao. Maana yake nini? Kutu soft mind, maana yake kutu brainwash. Tuonekane kwamba sisi hatuna chochote, hatuna lolote. Kumbe sisi ndio matajiri. Kilichopelekea nijibu swali lako haraka haraka ni kwamba imebainika kwamba ukweli tukizungumzia ile natural heritage tourism na tukazungumzia ile cultural heritage tourism, huwezi kuiacha Tanzania duniani, huwezi kuiacha Tanzania. Tuzungumzie tena, nirudie ile cultural heritage na natural heritage tourism. Hakuna mahali unaweza kuiacha Tanzania ukaiweka pembeni kwa kutaka tu kuwafanya kuwa brainwash na vitu kama hivyo. Sasa hivi wamekubali. Ndio maana nimesema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wameanza kuelewa. Na mimi nilisema siku moja nilivyokuja hapa, tutaelewana tu kidogo kidogo, taratibu tutaelewana. Kwa hiyo Tanzania imeonekana kwamba ina vivutio ambavyo ni authentic, genuine, mnasemaga OG. Tuna vivutio ambavyo ni OG. Na miaka ya hivi karibuni tumekuwa tukipata idadi kubwa ya wageni. Na hasa nikupe siri,